Hiyo ni aje nasikia wanakuita Vish man. Mi ni Damstar 254 hashtag kijana wa jana na niko fiti man. Sina thank to Jah juu nimeamka nikapata sunrise. You see, I was afraid nitapata moonrise. Usikii kila kitu imechange, mostly lifestyle, faster ka Superman. Ayo msee, nimekesha nikiwaza hii story. I mean, no matter how much I try to convince myself ni revelation, unapata bado inanikula kichwa man.
Eyo Vish man. Usikii Damstar ametoka Amsterdam akapata life imechange faster man. Kidogo hivi prezo ageuke rasta man. Life imechange na shift za relations zimesink. Leo nakukatia, kesho nakukataa. The following day na kuchoka na kukatakata na shoka. Ati simba akikosa nyama huku la nyasi. Life imechange vile dem anakaza gauge kuengage dem mwenzake. Umechezesha kasaichik chini kumbe au kasaichik ndo pia kasaichik kamenchi kwako. Ni aje mwanaume anageukia mwanaume? Ni aje tunaishi kaa wanyama, I mean, si tumeishi kujikulisha vako. Life imechange na sahii tunaishi kaa goons na bus na baboons na park save kakunzi na bust. Tunaishi the opposite of the light in the past, a reflection of the darkness in the future. Tuko blind na dreams na visions zimefichwa. Kutoka tribe 42 sahii tumebaki tu mbili, the rich and the poor, wakuhema na midomo na wakuhema na pua, wakufly na wakuochu wengine wakitua, wakufanjana wengine wakugonga vifua. Si umemada form 4 hadi chuo kikuu na uko na forms, lakini kila siku ni stress na meditation, ati hakuna works bila connection. Yule Mr. Politician real alienda wapi? Mr. Mheshimiwa na fun tukistarve abomination badala ya kuserve the nation vile ina deserve. Amesahau sisi ndo the nation na nation amabaki akijua ni daily nation na destinations za dreams after forceful domination. Si kitambo ilikuwaga anguka ni kuokote saini, anguka ni kuzike, tulikawia ndo tufike na life ishageuka weird. Kutoka kwa tenda wema nenda zako saini, tenda wema na postia wenzako IG, FB na YouTube, ringa alafu tumelink to view. Si so sad vile life imechange haraka, it's so sad vile baraka zimeturn curses, vile good morals zimeturn taka. It's so sad vile life imechange haraka, it's so sad vile life imechange.
Vishman na Damstar. Huu ni Richie yule Kid Mreal. Simchukua high five mkiongeza na yenu itakuwa fungu la 10. Alafu kuna history nasikia mtaani imevuma, sijui kama ni ukweli ama itabaki rumors, but the truth is ni RIP to our culture na tradition imerode. I mean zile michezo za paka na panya, mi na misto tumeshalusa wa road. It's so sad sahi kusikia tumeturn kutoka kwa the four big agendas na instead of fight poverty imebaki tuna fight homosexuality. Ni aje jogoo wanafuata jogoo, historia ya BFF uswiti brother ni bullshit. Tumeturn kufuata Robert, unajua iwezi kuwa tamu hii shit. Walai inaniuma, hata nipewe dona sizi kula na umma juu hata sai private lease imegeuka mali ya umma. So sijipoison ati jua likukataa, usitake uende prison ati juu ulizima taa. I mean dreams zake zilikuwa big, amngecheza kimoja kwa hiyo dream league, labda tu ungeenda Premier uanze na mkosi ka Chelsea, though kwa moyo wako utabaki ukisema let me watch and see. Naona hii ship imezama na economy ya hizi grocos imekwama, na kama Kenya inataka development labda si mapoets tutengeneze vyama. Si unajua pilau haiwezi kuwa nyama na soup bila salt haiwezi kuwa tamu kaya mama. Ati pale Twitter mwende na mueni wanajibizana, Vishman na Damstar na mimi hapa hivi tumekosa story, tumebaki tu kuangaliana. The only agenda we have ni kuunda memes. Tushaingia ligi ya kina Waititu on the other side. Hawa mademu alishawa hii kitu, lakini si unajua hata uende Supreme huwezi appeal, hata udem alale njaa hawezi kupa chance ya pili, utabaki ukisema kaa utaki kaa na mama yako, but mi nasema kaa ni haki yao, acha wapewe. Na mi ni sniper, nitakumada ukigeuka mwewe. Najua ma reporters wataripot, najua mafans wangu watanisupport, but kaitabaki historia hadi mi nishaisoma ya Moses kwa Biblia. Real Kid.
Hey yo Jesus, we are here. Please give us a hear.
So hiyo ni aje Mungu? Tunakaa mbele zako and I'm quite sure bado kando kando na nyuma yako tumejaa, you see. Wase hii trouble imetupiga 10-0, tuko too most. Yesu, sutoe Roho Mtakatifu junaye mtaka kitu ka corruption na sha take over.
Najua most of us tumeacha kufuata the Holy Spirit, tunafuata ni kina Chrome as we are moonwalking towards the end of life, but bado what most wako afraid of the canes za maisha. So they got that little space on their minds for you, Jesus. Yesu, sikia watoi wako wamegomada, ati wameanza kupiga kazi ya Mungu correction, but ni vanity juu sie hukuwa perfect. So sutuwe tu mtakatifu, at least alighten up our minds before hadi mbele yetu imefika. Najua daily iko tu gym ni kula chuma. Manze, si story imekuwa too much. Si story imeanza kutulemea. I mean, hadi nimekuwa convinced ati ni replay ya Gomora. So yo bro, you sees, yo mse uko hapo nje. It has never been too late for a change. You just sleep and wake up tomorrow a different person. And your people make a change. It's your decision to make. Jah bless Kenya.